Taifa la Mungu, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Karibu katika mwendelezo wa yale yaliyojiri katika jubilei ya miaka 60 ya kanisa la KKKT. Yale ambayo aliyazungumza aliyekuwa mkuu wa KKKT Askofu Frederick Shoo, na haya tunaweza tukayafananisha na yale yaliyozungumzwa na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kuhusiana na lile tamko lililotolewa na TEC, na lengo ni kujaribu kuyaangazia yale aliyoyatamka na yale yaliyosemwa katika tamko. Je, yanafanana ama yanatofautiana? Hivyo basi ni kukaribishe tuendelee kuiangalia, kuyajadili na tuweze kuendelea kushare katika mitandao mingine ya kijamii kwa lengo la kushirikishana, lakini pia nikumbushe umuhimu wa kusubscribe. Kumbuka upo nami mpashanaji wako Uncle Tom Mpanji.
Unatambua kwamba sisi viongozi wa dini zote kwa uwakilishi tuliomba kuja kukuona pale mwanzoni kabisa mwa jambo hili, na kwa uungwana wako na kwa unyenyekevu ulio nao, utayari wa kusikiliza, Mheshimiwa, ulitupokea na tulikuletea maoni yetu kama taasisi na viongozi wakuu wa dini katika nchi yetu ya Tanzania, madhehebu yote ya Kikristo, tukiwa CCT, tukiwa TEC, tukiwa BAKWATA. Mimi nakumbuka jinsi ulivyotupokea, ukatusikiliza, ukapokea maoni yetu na ushauri wetu viongozi wa dini, na ukaahidi kuwa maoni na ushauri hayo utayapeleka kwa wataalamu na kufanyiwa kazi kwa uzito unaostahili kwa maslahi mapana ya taifa.
Wakati Askofu Shoo akizungumzia suala hilo, tuone namna ambavyo yameweza kufanana na yale yaliyotamkwa katika tamko la Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Nikumbushe tu umuhimu wa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Upo nami Uncle Tom Mpanji, karibu.
Kwa kutambua kwamba mamlaka ya serikali yanatoka kwa wananchi, sisi maaskofu wa Kanisa Katoliki la Tanzania tumezisikiliza sauti zao, tumeisikiliza serikali na wadau wengine wa maendeleo, tukasali na kutafakari, na hivi tunatamka ifuatavyo: tukizingatia yaliyojiri na yanayoendelea katika jamii ya Tanzania tangu mkataba huu uwekwe hadharani, taharuki kutokana na mijadala ya hadharani, mijadala ambayo imeligawa taifa, na tukizingatia kuwa ni mara yetu ya kwanza kutoa matamko kama hili kuhusu masuala yanayohusu jamii yetu, na kwa kurejea ibara ya mkataba tajwa hapo juu ambazo zina utata wa uwekezaji wenye tija kwa Watanzania wa sasa na vizazi vijavyo, na tukiwa tunayashuhudia mashinikizo ya marekebisho ya sheria yanayokusudiwa kufanywa ili kuulinda mkataba huu ambao Bunge la Tanzania limeuridhia, hali tukiona ukiukwaji wa utawala wa sheria. Kwa hiyo tukisukumwa na dhamiri iliyo na lengo la kulinda rasilimali, mshikamano, amani, uhuru na umoja wa kitaifa, tunathubutu kusema kuwa baada ya miaka 63 ya uhuru wa nchi hii, wananchi hawajapenda kuiachia bandari ya Dar es Salaam apewe mwekezaji mmoja aiendeshe, kwa vile Watanzania wenyewe wana uzoefu wa kuiendesha.
Aidha, maaskofu hao wameongeza katika sehemu ya 10 kuzungumzia kile ambacho wamekitafakari kwa makini kuhusiana na mkataba huo wa bandari baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Emirate ya Dubai, kwamba mkataba huo unachochea mgawanyiko wa wananchi katika kupambana na ukiukwaji mkubwa wa utawala wa sheria kwa kutozingatiwa uhuru wa taasisi za kidemokrasia na mwingiliano wa mihimili ya dola. Kwa namna gani? Hebu tusikie sehemu ya tamko la Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na namna ambavyo yanafanana kabisa na yale ambayo amezungumza Askofu Shoo katika siku ile ya hafla ama sherehe ya jubilei ya miaka 60 ya Kanisa la Kilutheri la Kiinjili Tanzania KKKT.
Na tamko hili la maaskofu wa Tanzania kuhusu mkataba, tumeutafakari kwa makini mkataba huu. Mkataba huu umechochea mgawanyiko wa wananchi katika kupambana na ukiukwaji mkubwa wa utawala wa sheria, kutozingatiwa uhuru wa taasisi za kidemokrasia na mwingiliano wa mihimili ya dola, hasa serikali na bunge. Na sasa mahakama inanyemelewa. Kama Watanzania tunapenda kusema kwamba bila uhuru wa taasisi hizi na utawala wa sheria tutaliangamiza taifa. Ikumbukwe kwamba kutokana na mjadala mpana wa swala hili la mwekezaji mmoja kwenye bandari za Tanzania, wananchi wenye mawazo tofauti hawajui wamwendee nani ili misimamo yao iweze kusikilizwa na kuzingatiwa, kwani wabunge ambao ni wawakilishi wao wamewatelekeza kwa kufungamana na mwekezaji mmoja kutokana na bunge kuridhia mkataba huu mnamo tarehe 10 mwezi Juni 2023. Hivyo basi, sisi maaskofu Katoliki Tanzania wenye jukumu la kusimamia ustawi wa kila mwanadamu tunamwomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mamlaka aliyonayo asitishe wasilisho la ridhio hili kwa upande wa pili, na vilevile bunge nalo lifute ridhio la mkataba huu unaolalamikiwa. Makubaliano haya ya kiserikali yana hatari zifuatazo kwa nchi yetu: kuharibu umoja na amani ya nchi yetu. Tukumbuke, amani ikivunjika yaweza kurudi tena baada ya jitihada ya vizazi vingi. Nchi jirani kadhaa zimethibitisha hili.
Naam, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media, ninakushukuru sana kwa kuendelea kushiriki nami katika habari mbalimbali ambazo zinajiri na kuweza kukushirikisha na tukaendelea kushirikishana. Na kwa ujumla nimekuletea yale ambayo Askofu Dr. Frederick Onaeli Shoo aliyoyazungumza Agosti 21 mwaka 2023 katika maadhimisho ya jubilei ya miaka 60 ya KKKT, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, na yale ambayo Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania wameyazungumza katika tamko lililotolewa Agosti 18 mwaka wa Bwana wa 2023. Tunaangalia kwa upande wangu, ninaona ni kama yanaendana, yanakwenda kwa namna tofauti, lakini dhamira ni moja, wanasukumwa kwa dhamira moja. Kwa hiyo ninaona ambavyo Askofu Shoo aliyozungumza na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania yaliyotolewa katika tamko, naiona kama yanakwenda kwa pamoja. Lengo la viongozi wa dini hawa ni kama yanakwenda kwa pamoja. Kwa namna gani? Basi tuendelee kujadiliana. Acha komenti zako, lakini pia unaweza kushare katika mitandao mingine ya kijamii, na hata ukipita kwa kulike itakuwa ni vema na haki. Lakini ninaendelea kukushukuru kwa kuendelea kusubscribe. Naitwa Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikikushukuru sana, lakini endelea kuwasha data yako. Stay online. Makala nyingine fupi coming soon. Asante.